One time not be a hindrance. Kwa hivyo tukiangalia kwa financial sector, tumepata ya kwamba financial sector, most finance institutions shy away from this sector sababu ya the risks that are perceived, in our opinion, are perceived or maybe real. But the complexity of agriculture sector relative to other economic sectors like trade, transport, housing is a bit different. The dynamics are a bit different. And during introductions tumepata kwamba tumepata a specialist in agriculture mwenye amekuja kwa benki na kazi yake tu ni just to look into this sector aweze kutusaidia ndio tuweze ku what you call getting it right in the structure na zile mikopo tutakuwa na process. Secondly, financial institutions do not have appropriate financial products tailored to meet the needs of enterprises in the sector. Agriculture sector requires flexibility, financing solutions that may include extended grace period or even irregular and or non-uniform installment or even bullet payment. Sababu nasema unaangalia, ukiangalia wakulima most of the times, mtu akipata shamba lake and they have planted, normally vile tunaelewa loans, every 30 unatakana ile regesho ya ile mkopo umechukua. But in our case we are looking at a sector where you cannot structure mkopo hivyo. Lazima uangalie, ujiulize, ule mkulima akipanda leo ataweza kuuza zile mazao lini na kupata income from that sale. So unapata kwa mfano season inaenda miezi 3 ama miezi 4. By the time aanze kuharvest ile produce iende soko alafu aanze kupokea hela, it takes time. Ukistructure mkopo in the normal way for such a customer, utapata by the end of 30 days ama 60 days asha default. Na yule mteja amedefault, sio ya kwamba that he's a defaulter, lakini ni vile ule mkopo umekuwa structured. So it calls for us to think outside the box. We have to think outside the traditional way of thinking in as far as loans are concerned. And so what we've done is that tumeandaa special products for this sector that then looks at cash flows, na tuna structure in a way that also accommodates grace period na ile flexibility because of the way income will come. When you start harvesting, unapata mkulima anapata hela yake inakuja polepole, alafu ina as he harvests and sells, the income increase. So it's not regular.
Wafanyakazi wa benki ya Equity pamoja na Pass Trust walioko hapa, waandishi wa habari na wengine wote, itifaki imezingatiwa. Habari ya asubuhi. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote kwa kufika ili kushuhudia tukio hili muhimu ambapo taasisi ya Pass Trust na benki ya Equity Tanzania zinaingia katika makubaliano ya ushirikiano wa udhamini wa mikopo ya kilimo. Bila shaka hili ni tukio muhimu sana kwa wafanyabiashara wa kilimo nchini na pia ni habari njema kwa wote wanaojihusisha na kilimo, uvuvi na ufugaji pamoja na shughuli zote katika minyororo ya thamani kwenye sekta hizi. Taasisi ya Pass Trust ilianzishwa mwaka 2000 na serikali za Tanzania ikishirikiana na serikali ya Denmark chini ya programu ya kusaidia sekta ya kilimo hapa nchini. Pass imeendelea kuwezesha upatikanaji wa huduma za kifedha na kibiashara kwa wajasiriamali wa bidhaa na huduma katika sekta hii ya kilimo hapa nchini. Pass inatoa dhamana ya mikopo kuanzia 20% mpaka 60% na kwa wanawake mpaka 80% kwa benki shiriki kama njia ya kuongeza dhamana ya kutosha ili kuwezesha wakulima, wavuvi na wafugaji kupata mikopo. Na hii kwa ajili ya wanawake imewekwa hivi kwa makusudi. Kwa wale ambao najua hata Equity mnafanya kilimo, Mimi huko nilikokuwa nilikuwa naona ikifika msimu wa kilimo, basi mnapoangalia ile percentage ya wakopaji, percentage ya wanaume inaanza kuongezeka. Unapofika msimu wa kilimo, wakopaji wanaume wanaongezeka zaidi ya wanawake. Na ndio maana kwa makusudi kabisa ikitambua hasa mambo ya umiliki wa ardhi kwenye hizi nchi zetu kwa wanawake, ardhi nyingi iko mikononi mwa wanaume, kwa hiyo wao ndio wanaweza kupeleka kama dhamana. Ndio maana hata PASS kwa kutambua hili, ndio maana dhamana kwa ajili ya wanawake inaweza kwenda mpaka 80% ya mkopo. Ili kutimiza lengo hili, PASS pamoja na Equity leo tunashukuru inafanya kazi na benki 14 nchini, na Equity ikiwa kati ya benki mpya zaidi kuingia katika makubaliano na PASS siku ya leo kwa ajili ya kuendeleza kazi hii ya udhamini wa mikopo ya kilimo biashara. Watu tunaowahudumia kama ambavyo nimesema ni pamoja na wajasiriamali binafsi wa biashara za kilimo, vyama pamoja na makundi ya wakulima wadogo wadogo na makampuni yanayojihusisha na sekta ya kilimo. Pamoja na mambo mengine, tunawasaidia wateja wetu katika kuandaa miradi bora ya uwekezaji ambayo inaweza kuwapatia faida kubwa na kuwezesha upatikanaji wa huduma za fedha kwa ajili ya kuifadhili miradi hiyo kupitia udhamini wa mikopo kwa kushirikiana na benki za kibiashara. Katika kuanzisha uhusiano huu na benki ya Equity, PASS tumetoa dola milioni 1 za Kimarekani kwa benki hii ya Equity kwa ajili ya kudhamini mikopo ambayo itatolewa na Equity Bank kwa wakulima mbalimbali wanaojihusisha na kilimo biashara kote nchini. Udhamini huu ni sawasawa na pesa za Kitanzania kama shilingi bilioni 2.3, na kwa maana ya kuwezesha mikopo ile, nikisema kuanzia 20% na kuendelea, basi zinaweza kuwa na uwezo wa kudhamini mikopo ya mpaka shilingi bilioni 13 hata na zaidi. Ushirikiano huu ni mojawapo ya hatua za PASS kuwafikia wakulima kwa lengo la kuwainua kutoka lindi la umaskini. Naishukuru sana benki ya Equity ikiongozwa na mkurugenzi wake Bwana Robert Kigoti kwa kutuamini na kukubali kufanya kazi nasi ili kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi nchini. Wageni wote, kama taasisi ya uwezeshaji tunaendelea na mchakato wa kusaini makubaliano na benki zaidi za kibiashara ambayo yameonyesha nia ya kufanya kazi na sisi. Na nichukue fursa hii kuzishukuru benki zote washiriki 14 kwa kuonyesha imani na PASS Trust na kukubali kufanya kazi na sisi kwa lengo la kuboresha kilimo biashara nchini. Ni muhimu sana kusema labda kwa kifupi tu, moja, benki ndio inayotoa mkopo, sio PASS. PASS tunaisaidia benki kwamba pale ambapo wameona wamepata mkulima au mjasiriamali kwenye mnyororo wa thamani wa kilimo ambaye ana qualify kwa masharti ya benki, lakini pungufu lake ni dhamana, basi ndio garantii hii inakuja kwenye kuchangia hiyo dhamana ili mtu huyu aweze kukopesheka. Kwa hiyo imefanya wengi ambao hawakopesheki wakopesheke. Kwa hiyo nimesema kuna namna mbili. Kuna mteja ambaye kwanza wote wanapata mkopo benki, lakini kuna wale ambao benki, lakini mtanisikia nilivyokuwa nikizungumza kwamba PASS pia tunafanya kazi na wateja katika kuwasaidia kuandika business plans. Kwa hiyo wale tunapokuwa tunawapata sasa, then tunakwenda kwa benki shiriki na kusema kuna huyu mteja tunamuona kwa sisi kwa viwango vyetu anafaa na tuko tayari kumgarantii, basi na nyie muangalie kwa vigezo vyenu. Kwa hiyo akienda kwenye benki hiyo akapita kwenye vigezo vya benki, basi anaweza kukopeshwa kwa namna hiyo.
Asante sana.
Nafikiri umejibu vizuri mheshimiwa, tunashukuru sana.
And Isabella unaweza changia hapo. Kwa wakati huu vile tumefanya, tumeangalia kwa agriculture sector na tumeidentify zile regions zenye tuta participate nazo. Tuko na sehemu mbalimbali na tumeangalia kwa mfano sehemu zenye cotton inatoka, pamba, korosho na pia fisheries. Kwa hiyo kwa sasa hatujapata ile kiwango, lakini tuko na wateja tayari kwa zile pipeline zetu zenye wenye tunajua wameanza kufanya inquiries na tumegundua, tumeidentify na tumepata ya kwamba wako na hiyo mahitaji. Na niongeze kitu moja on top of hiyo credit guarantee. Ile hela ni sio hela ya kwenda moja kwa moja kwa wale watu wanachukua mikopo, wala ni credit guarantee na inakuanga percentage. Ipo Isabella 30%?
50 mpaka 80%.
50 to about 80%, kumaanisha ya kwamba PASS wakiweka hiyo $1 million ni kumaanisha na sisi wenyewe tunaweza double hiyo loan book or even triple depending on wale wakulima wenye watakuja kwetu kuchukua zile mikopo. Kwa hiyo tunaangalia from product to product na sector to sector ndio tuone kulingana na zile terms and conditions zetu. Sijui kama
Umeelewa?
Tumeelewa.
imeeleweka. Asante. What was the other question?
14 tayari, nadhani na ya 15 iko njiani, lakini na PASS tuna zonal offices 6 ambazo zina cover nchi nzima. Kwa hiyo kupitia zonal offices zetu hizo na kupitia Equity pia wana branch hizo tunafikia. Lakini kwa upande wa PASS kama tulivyosema, Equity ni kati ya benki 14 ambazo tunafanya nazo kazi. Kwa hiyo wako NMB, wako na wengine pia huko ambao kwa hiyo kupitia hizi zone offices na ofisi hizi 14 na 15 zitakuwa karibu sasa za Equity, through hizo ndo tutaweza kufikia maeneo yote ya Tanzania. Lakini wapo watu hapa wanatusikiliza pia. Kwa hiyo popote ulipo unaweza ukatafuta ukaget in touch kupitia ofisi zetu, ofisi za Equity, then tutakuhudumia pale ulipo.